Mnachojua Oktoba tunatiki kama kawaida yetu. Hawa wapinzani wanaokaa wanasubiri kuandamana tarehe 29 wajipange vizuri. Sisi siku hiyo wanajeshi wetu watakuwa wanafanya usafi, sisi tutakuwa tunapiga kura. Tukitoka hapo tunatulia, tunasubiri matokeo. Mpira dakika 90 uwanjani. Wao kama hawataki kuingia uwanjani kucheza, watulie, si magoli tunafunga tu kama kawaida. Kama watuogopi waingie uwanjani wacheze. Mpira upigwe dakika 90, tujue nani ni nani na nani ni nani. So unakaa unaleta propaganda tu, oh, CCM wamefanya hivi, wamefanya vile. Huko ndani unafanya nini? Toka nje, sema yako. Ingia uwanjani, pambana. Kura ndizo zitaongea dakika 90 uwanjani. So mnakaa tu mnasema CCM wabaya, wanaiba kura, wanafanya nini wakati umelala ndani? Umesikia? Wajipange. Wajipange waje wapige kura. Kwa sababu sisi tutashinda kwa kishindo, kwa sababu tunafanya kampeni halali. Hatufanyi kampeni gizani. Tunafanyia kampeni nje, hadharani, mchana kweupe, kila mtu anaona. Na salamu zao hao wanaomtukana Mama Samia, akianza na huyo Recho. Kama mwanamke anajiamini sana, arudi Tanzania tupambane naye sisi wanawake wenzake. Samia ni mwanamke anayejiamini mpaka anajiogopa, na ndio maana anaweza kuongoza nchi. Unaona? Lakini nawashangaa wale wanawake ambao hata familia zao wameshindwa kuziongoza, alafu wanataka tuwape hata ubalozi wa nyumba 10, wataweza? Wewe umeshindwa kuongoza familia yako, unataka tukupe ubalozi wa nyumba 10 ukaufanyie nini? Unataka tukupe kijiji ufanye nini? Tukupe nchi, si utatua kabisa. Wamwache mama achape kazi. Mama mitano tena, Mavunde mitano tena, Omari 10 tena, milele na milele. CCM idumu.
Mheshimiwa Diwani, nilikuwa na swali kwako. Umezungumza kwa sababu kwa barabara, mitaro, usafi. Mimi nakuuliza vipi kuhusu vijana ambao hawana kazi? Maana shughuli ni maendeleo wa kata hii ya Makole, wale vijana ambao hawana kazi unawazungumzia vipi vipaji? Unazungumzia vijana ambao hatuna kazi, yaani kata hii ya Makole, mtaa huu na mtaa ule.
CCM oye! Vijana safi! Kwanza nikushukuru kwa maswali yako mazuri. Endapo mtanichagua kuwa diwani wenu, nitahakikisha kwamba ninakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nawaunga vijana, hususan katika kuwaletea maendeleo. Lakini kama tunavyotambua, Halmashauri ya Jiji la Dodoma, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imetenga zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kutoa mikopo, 4% kwa vijana, 4% kina mama, 2% watu wenye ulemavu. Nikiwa kama diwani wenu, nitahakikisha kwamba na kuwa nanyi mstari wa mbele kuwapa hamasa na kuwaletea elimu juu ya mikopo. Kwanza, ukiwa na elimu ndio unaweza ukafanya ufanisi wa kuweza ile pesa unayochukua ili uweze kufanyia kazi. Nitahakikisha kwamba nawahamasisha kutengeneza vikundi kwa ajili ya kupatia mikopo. Lakini kama wewe ni mwenyeji katika kijiwe hichi, wewe ni shahidi, baadhi ya wananchi wafanyabiashara wa usafirishaji hapa tayari walishakopeshwa pesa kutoka halmashauri ya jiji na tayari mmeshalipa ile pesa, mmesharudisha. Na kwa sababu mmeonyesha kwamba nyinyi ni wafanyaji wa kazi wazuri na walipaji wazuri, basi tutahakikisha kwamba tunawasimamia ili muweze kuongeza dau lingine kupita ile pesa ambayo mlipata mwanzoni, ili mpate pesa nyingi zaidi muweze kufanya maendeleo.